Zile update zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, tunaendelea kukujuza yale yote ambayo yamejiri na kutaradadi katika viwanja mbalimbali. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Ninakujuza taarifa hizi ni mimi Spotlight wako Lulu Jafar katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza ukanicheki ikapendeza zaidi kwa ajili ya kujuzana mastori mbalimbali ya kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Ilishinda katika mchezo wa kwanza nyumbani kwa bao 1-0 na kisha ikapata ushindi wa mabao 3-1 ugenini huko Gaborone, Botswana, mara baada ya kukutana na kile ambacho walikuwa wameenda kukitazamia. Lakini kocha mkuu wa Simba Sport Club Didier Gomes Da Rosa ameweza kusema kwamba licha ya historia nzuri ya timu yake, mechi dhidi ya Wagan itakayokuwa ni ngumu na watajipanga zaidi kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hakuna mechi rahisi katika haya mashindano na kila timu inafanya maandalizi, hivyo tunapaswa kuwa makini ili tuweze kupata matokeo mazuri ambayo yatatupelekea katika hatua inayofuata ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuna wachezaji wazuri ambao wengi wana uzoefu wa mechi za ligi ya mabingwa Afrika, hivyo naamini watakuwa chachu kwetu kufanya vizuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa ni maneno ya Didier Gomes Da Rosa mara baada ya kuzungumza naye kuhusiana na mchezo ambao wanatarajia kucheza kati ya tarehe 15 hadi 16 dhidi ya Galaxy ambao wapo huko Botswana, ambapo wanatarajia kupata matokeo ambayo ni bora zaidi. Lakini mshambuliaji wa zamani wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Musa Hassan Mgosi ameweza kusema kitakachowabeba Simba ni maandalizi na ubora wa kikosi ambao wanaokiwa wanamzungumzia usajili pia ndani ya wachezaji ambao wamekuja kusajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya kupoteza wachezaji wawili, wamekwisha kumsajili Dunkani Nyoni, Pape Ousmane Sakho, lakini pia na Sadio Kanouté ambao wameonekana ni wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia bila kumsahau Kibu Dennis miongoni mwa wachezaji pia ambao wamesajiliwa ndani ya klabu hiyo. Rekodi hazichezi na haziwezi kukupa matokeo mazuri kama hujafanya maandalizi ya kutosha. Mimi naipa nafasi Simba ya kufanya vizuri kwa sababu inafanya maandalizi mazuri kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Soka kwa sasa limebadilika na hakuna timu nyepesi katika mashindano ya Afrika. Wito wangu kwa wachezaji ni kucheza kwa kujitolea ili tufikie mafanikio ya msimu uliopita au zaidi ya hapo, alisema Mgosi mara baada ya kuzungumza kuhusiana na hichi ambacho Simba wanakwenda kukitazamia. Lakini siku chache mara baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kucheza mchezo na TP Mazembe, imekuwa na gumzo lingi sana au mazungumzo mbalimbali katika vijiwe mbalimbali, wachambuzi mbalimbali wa mpira wakizungumzia kuhusiana na mchezaji Sadio Kanouté ambaye ameonekana ni mchezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na akiwa anangurumisha kwa pale ambapo anastahili kukifanya zaidi. Wachambuzi mbalimbali wameweza kusema ni mchezaji na ni miongoni mwa wachezaji ambao hawawezi kucheza katika nafasi ya kiungo mkabaji, lakini pia Didier Gomes Da Rosa mara baada ya kufanya naye mazungumzo akaweza kusema yule atacheza pale ambapo panastahiki na pale ambapo anaona ni sahihi mchezaji huyo kwenda kucheza, na atampangia namba ambayo anahisi mchezaji huyo ataweza kuifanyia vyema zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuelekea mchezo huu ambao wanatarajia kucheza na Galaxy siku ya Jumamosi, wanatarajia kukutana na klabu ya Young Africa kwa ajili ya kucheza ngao ya jamii. Didier Gomes Da Rosa pamoja na CEO Barbara Gonzalez waliweza kufanya mazungumzo na Mohamed Mo Dewji mara baada ya kurejea nchini kwa mara baada ya kutazamia mchezo wa Simba Day, akaweza kuwaita kikao akiwa ni wa viongozi watatu ambao walishiriki hicho kikao kwa ajili ya kujengana na kutafuta kile ambacho ni bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwapa taarifa mbalimbali za wachezaji, lakini pia kuwapanga kisaikolojia kuhusiana na michezo ambayo imekwisha kuwakabili. Huko akitazamia ngao ya jamii ambapo wanakwenda kukutana na Young Africa wakiwa wana machungu ya kupoteza au ya kufukuzwa au ya kutolewa kabisa ndani ya michuano ya klabu ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo walikutana na Rivers United ubao ukisoma 2-0, ikiwa na maana walifungwa kwa Mkapa. Lakini pia walipoenda kukutana na Rivers United kule Nigeria pia wakaweza kupachikwa bao moja ambalo lililosababisha kuondolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na huku huku katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba katika siku ya Simba Day waliweza kukutana na TP Mazembe ambao pia walicheza na kutoshana michezo mbalimbali, ikiwa comment na baadhi ya watu wakiwa wanazungumza mchezo ule Ulikuwa ni mchezo ambao ni kama nusu fainali ambayo iliwafanya Simba kuonekana wamecheza vizuri zaidi na kusifia pre-season ambayo waliweza kuifanya kule Morocco, lakini pia kuja Karatu Arusha kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali. Mara baada ya hapo ubao waweza kusoma 0 kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa upande wa TP Mazembe ikiwa ni 1. Kutokana na michezo hiyo, Diego Gomes da Rosa amejipanga vizuri kwa ajili ya kuandaa kikosi ambacho kitawasaidia katika ligi ambao watakwenda kuanza rasmi na Galaxy, ambao pia watu wa Botswana wamejiandaa vyema kwa ajili ya mchezo huo. Lakini comments zikiwa nyingi, ni nani atachukua nafasi ya Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama kwa ajili ya kusaidia klabu hiyo. Lakini rekodi ikiwa ni kwamba Simba ilishinda katika mchezo wa kwanza nyumbani kwa bao 1-0 na kisha ikapata ushindi wa mabao 3-1 ugenini huko Gaborone, Botswana, mara baada ya kukutana na timu hizo ambazo walienda kukutana. Lakini kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ameweza kusema licha ya historia nzuri ya timu yake, mechi dhidi ya Jwaneng itakuwa ngumu na wanajipanga zaidi kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Hakuna mechi rahisi katika mashindano na kila timu inafanya maandalizi, hivyo wanapaswa kuwa makini ili waweze kufanya kile ambacho wanahitajika kukifanya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikiwa tayari wana upungufu wa wachezaji wawili ambao walikuwa ni Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama, kila mmoja akiwa wameenda katika klabu yake ambayo amekwisha kusajiliwa kwa sasa. Lakini ikiwa nafasi hizo zimeshikwa na wachezaji mbalimbali na vinara, nikiwa namzungumzia Sadio Kanouté, Peter Banda, Duncan Nyoni ambao ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na katika usajili huu Simba wameweza kuchukua kile ambacho wanastahiki. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikujuza na kufahamishana pale ambapo tunapata nafasi ya kujuzana taarifa zote.